Tuambie jina na vile ugonjwa ulianza na matibabu.
Okay, kwa majina naitwa Felix Mosomi Nyakundi. Shida yangu ilianza kuumwa na tumbo kama 2018 hapo. Sasa ilifika mahali 2019 ikaanza kuuma zaidi. Ikabidi sasa hadi niende tu hospitali juu yani ilianza tu kuniuma zaidi, hapo ndio ilizidi. Kaenda hospitali, kuna ingine iko hapa Pipeline. Kutoka hapo nikaenda Kenyatta. Sasa hapo ndio nilienda kuadmitiwa.
Hiyo hospitali Pipeline walikuambia shida ilikuwa ni gani?
Waliniambia tu, hawakuniambia juu waliniambia yani walinipima tu wakasema hii yenye shida niko nayo hawezi, niende tu Kenyatta. Hakuna hakunielezea ati ni gani ujua hata mimi hakunielezea.
Hawakuelezea shida yenye waliona?
Waliniambia, walisema tu ni inauma tu, lakini sikuelezewa sana.
So wakati ulienda Kenyatta walikuelezea nini?
Kenyatta niliambiwa tu kuna vidonda tu ziko ndani ya tumbo ndio zilikuwa zimepasuka. Sasa ndio zikachangia shida, ndio nikaanza nikaumwa zaidi.
Na walikuelezea specifically ni ugonjwa gani ambao wameona?
Ugonjwa hawakunieleza. Okay, ila ni si mimi upande wangu sikuelezea, mwenye alielezewa ni wife wangu, lakini ilikuwa imeandikwa kwa karatasi. Na pia mara ilikuwa tuna shida tu.
Okay, kwa hivyo matibabu, tuelezee matibabu vile ilikuwa na hiyo process vile iliendelea.
Matibabu nilishughulikiwa hapo, nikashughulikiwa, nikafanyiwa surgery. Nikakaa kama miezi kama 4 hivi, 5 hivi hapo Kenyatta. So venye nilifanyiwa surgery bado sikumaliziwa.
Kwa hiyo baada ya miezi 4 uliruhusiwa kwenda nyumbani ama ilikuwaje?
Hiyo miezi 4 venye nilikaa miezi 4 Kenyatta, silikuwa nimefanyiwa surgery already. Na lakini kuna kitu nilikuwa nimewekewa hapa ya kutoa choo nje. Sasa nikaambiwa niende nyumbani nikae hiyo kidonda iko tumbo kwanza ipone, ndio nikuje nirudishwe hii. Sasa hii nilikuwa nimewekewa hapa ya kutoa choo nje. Sasa vile nilienda nyumbani, nikakaa nyumbani, nikakaa miezi kama 2 hivi. Sasa ndio at least kwanza kabla miezi 2 haijaisha nilikuwa nimeandikiwa nirudi clinic baada ya wiki 2. Ndio nirudi baba, ndio tena nikarudi hapo clinic, na hapo kurudi hapo clinic unalipanga 650 ndio daktari akuone. Nikaenda nikaonekana, bado nikaambiwa bado haijapona, rudi tu nyumbani ndio kidonda ikipona ndio rudi sasa, ndio tena tukurudishe hii kitu nilikuwa nimewekewa hapa ya kutoa choo nje. Sasa hapo ndio tena nikarudi nyumbani. Huku nimekaa nikakaa kama tena kama miezi 2 hivi, tena nikarudi tena. Nikaambiwa tu hivyo hivyo tu vile nilikuwa nimeambiwa. Tena nikarudi. Sasa hapo nilikuwa nimeacha namba ya simu, nikaambiwa niache namba ya simu, nikaacha namba ya simu, nikaenda sasa nyumbani. Sasa vile nilikuwa nimerudi tena, corona ikapiga hodi. Nikaambiwa toka sasa hivi matibabu hakuna, labda hii corona hadi ile siku itaisha, hata kama ni mwaka moja. So mimi nikarudi tu. Nimeongojea, nimeongojea, nimeongojea. Mwaka imeisha, niko tu na shida hadi sasa hivi. Bado tu ni simu tu naongojea.
Kwa hivyo wanakuambia ati hadi wakati corona itaisha ndio utaendelea na matibabu.
Nilikuwa nimeambiwa hivyo. Juzi tu hivi ndo hivi tu hii mwezi tu ndo walinipigia simu. Nikaenda huko. Penye nilienda nikakaa ni tena wakananibidi nikakaa wiki kama 2. Hizo wiki 2 sikufanya kitu yoyote. Nilikuwa tu kwa ward tu. Nikaambiwa utarudishwa, utarudishwa, utarudishwa. Kafika mahali wakasema hakuna oxygen, bado corona imezidi, corona iko juu. So rudi tu nyumbani hadi tena tukupigie simu. Sasa mimi ndo nashindwa sasa, sijui nini inaendelea sasa.
Na ukiwa nyumbani ni shida gani, changamoto gani unapitia ukiwa na hiyo ugonjwa na inakuathiri kivipi mambo ya pengine kazi zako za kila siku?
Kitu ya kwanza mimi mtu kama mimi siwezi enda kazi. Juu kazi nilikuwa nafanya kazi yetu ya jua kali tu ya mjengo. So kazi siwezi enda.
Sababu hii kitu nimewekewa hapa. Na hii kitu ukifanya kazi mzito, sasa ingine unapatanga inatoka nje yote inakuwa kubwa. So huwezi fanya kazi. Sasa inabidi ukae tu kwa nyumba. Changamoto ni mingi. Kitu ya kwanza, hii mfuko ni mfuko natumianga. Kuna mfuko unanunuanga na mmoja inauzwanga 600. Hii mfuko inauzwanga tu hapa Westlands. Ndio si uende huko. Moja ni 600. Na hii mfuko unaitumia baada ya siku 3. Hiyo mfuko imeisha ama siku tu 2. Nategemea venye unaweza iweka leo, ifike jioni ianze kumwaga kutoka chini. Kuna mahali venye nimeweka hivi, kuna mahali natoanga hapo, yani ina leak sasa. Hapo imetoboka, inaanza kumwaga hiyo choo nje. Sasa inabidi mfuko imeoza hivyo na imekuwa mbaya. Unaitoa tena unaweka nyingine. Na ukumbuke mfuko moja ni 600. Sasa changamoto zimekuwa tu mingi, mfuko zimenisumbua hadi ikafika mahali sasa nikaanza tu kufunga kitambaa, nafunga tissue at least ndio nizuie hiyo nini hiyo nizuie hiyo choo at least nizuie hizo, yani mwage kwa kitambaa, hii kitambaa niende nioshe tena ndio nirudishe tu hapo hapo. So changamoto ni mingi. Kazi ndio hiyo, mtu hawezi enda.
Mm.
Na unajua
Kwa hivyo saa hii malilio yako ni gani na ungependa kusaidiwa kivipi?
mimi tu ningeomba tu nisaidiwe, kitu ya kwanza nipate nani mtu anisaidie tu niende nirudishwe hii. Nirudishwe tu nikae venye nilikuwa. Juu saa hii niko na shida sana, yaani niko tu na shida. So ningeomba tu nipate usaidizi tu nirudishwe hii kitu. Ndio hata mimi nikae kama watu wengine.
Na mambo pengine gharama ya matibabu ulikuwa unaishughulikia kivipi na ungependa kusaidiwa kivipi?
Gharama ya matibabu pale Kenyatta ilikuwa kama hiyo siku nilikuwa pale iligonga kama 200 hivi.
Na hiyo ulikuwa ulitoa ama ulitafuta hiyo pesa aje ukalipa?
Sikuilipa yote, lakini si hata hiyo sikuwa na hiyo pesa, hata ingefika. Juu pale kwetu nyumbani kuna kashamba tu yangu mahali tu, ndio mzae akaenda akauza, na akauza pesa kidogo. Na akamchango tu kidogo kidogo. Kuuza kama 60, hiyo 60 haikunisaidia, nikatoa pale ni kidogo, ingine tu ya hapa tu ya kutumia tumia hapo kwa nyumba. So
Na unaona kwamba ukipata pengine usaidizi unaweza enda hospitali nyingine isipokuwa Kenyatta?
naweza enda juu sasa mahali nimefikia Kenyatta, sioni kama wanaweza nisaidia juu sasa kama nimekaa mwaka mzima, mwaka na miezi kama sema kama miezi kama 8 hivi kwa nyumba. Na hii shida hii kitu. Unajua hii kitu kwanza inanga ipo. So nipate tu usaidizi tu, mtu anisaidie tu hivi, naweza enda hospitali yoyote tu. Bora tu mimi nirudishwe hii kitu nikae tu kama watu wengine.
Hebu tuelezee tukimalizia ile changamoto unapitia Kenyatta unapoenda kutafuta matibabu, pengine kuna daktari amekuambia ufanye hivi ama wale staff wako huko, hebu tuelezee.
Kenyatta ukienda pale si ni kuadmitiwa tu, alafu unaambiwa tu ongojea. Ongojea utaenda theater, ngojea utaenda, unaambiwa next week utaenda, hiyo siku ikifika, ndio unaambiwa tena tuko na emergency. Tena hiyo tena siku hiyo hiyo kama hiyo Friday walikuwa wameniahidi ikifika, tena naambiwa Friday nyingine. Hivyo hivyo ndio wanakuambianga hadi unastukia mrudi nyumbani au mwambie na nyumbani. Alafu na pia unapatanga madaktari wengine hivi wanakuambia saidia 100,000, leta 100,000 tuende tukurudishe. Hata mimi napiga hesabu ya 100,000 sina. Na hii mfuko yenyewe natumia hapa hata 600 hivi kupata ni shida, ninunue mfuko niweka hapa. Hiyo 100 nitatoa wapi sasa?
Hiyo ni yake kando ama ni iko pamoja na matibabu?
Sasa hiyo yeye akiniambia 100,000, sasa tu uenda tu sasa hapo sikuelewa ni yake ama ni ya daktari ama ni ya hospitali, lakini ananiambia tu tafuta 100 ndio wanene wanisaidie.